Assalamu alaikum. Leo nina video namtolea Banda Bakari, nadhani nyinyi wenyewe mwamjua. Mwezi wa pili tarehe 10 tuliitwa town tukacheze mpira na watu wa Bamburi, Kisauni na Mvita. Tulivyokwenda kule guys, watu kafungwa kweli. Baada ya siku 2 tukapigiwa simu, yule Bujra ndo alipigiwa simu akaambiwa kuna mbuzi. Basi alivyopigiwa simu vile Bujra akampigia Banda akamwambia kuna mbuzi town kaifate. Sasa Banda ankwenda fata mbuzi, anchukua mbuzi, ankwenda akaila na watu wa ambao si TikTok Likoni, ankwenda kala na TikTok wengine. Imagine mtu yuatoka kuanzia Likoni yuenda akakushangilia ukicheza mpira na akushangiliwe peke yako, yuawashangilia wingi. Lakini leo hii unkwenda kumchukua mbuzi ambao mtungu alisema hii ya TikTok wa Likoni, unkwenda kula na watu wengine. Banda ye, hujafanya poa. Mimi na nitakwambia ukweli, haujafanya poa. Ushapata umpewa jezi, simama na wenzako wa saba wape jezi zao. Jezi hujampa hata mtu aliyecheza mpira jezi, hakuna mtu uliyempa jezi, na uliyempa jezi mbwana mdogo. Story yasemekana uliyempa jezi mbwana mdogo. Banda yuwakwambia kwenye call, mimi ndo nilimfuata mbuzi, yamaanisha wale watu ambao kumfuata mbuzi la kwa hawana haja na mbuzi, mimi ndo nilimfuata, na video yao paka wakifuata mbuzi. Si vizuri watu wa Likoni wanjitoa kimasomaso wankwenda washangilia. Ni sawa sawa uende kwa mbunge akabumula watu wa mbele wa nyuma awasahau. Si haki, si haki wallahi tena. Yaani wewe umpewa kifaa kabisa, nenda mukale content creator wote wa Likoni, wamchukua yule mbuzi alafu wanyamaza. Hata sisi wengine hatujui. Kina Notorious, kina Doza, mbuzi wao walimpika na kila mtu akala. Si eti naongea sijui kwa sababu ya uchungu, lakini watu wajirekebishe. Hii ni tabia mbaya. Je, ingekuwa milioni, je, ingekuwa ni 1 million umpewa? Wallahi, oe bana e, watu wajirekebishe. Hii ni tabia mbaya, tabia mbaya wallahi. Tena jezi ni saba. Tafuta watu uliocheza nao mpira wa saba uwape jezi. Jezi unkaa nazo ili iweje? Si nji jezi tu ili. Si poa, wallahi wa billahi si poa. Eti mbuzi anamchukua anampeleka kampu kwao, wakula wana kampu. Ilhali watu wa TikTok wa Likoni walikwenda wakashangilia ule mpira, walichoka wale watu, lakuwa ni haki yao wapikiwe. Mi sikwenda, lakini TikTok wa Likoni wankasirika mpaka mi napigiwa simu, kumbe kulipeanwa mbuzi. Banda alikwenda akamla kampu mbuzi wake. Oe bana, nyi watu wa kampu muonge kama beberu. Wallahi, mi na sitaogopa mtu, sitaogopa mtu, lakini ulichokifanya bro si kitu poa, si kitu kwa sasa watu wa Likoni walivyosema. Oh, mi sishindwi kula kununua mbuzi. Mbona last year nilinunua mbuzi na nikapika pilau na nikaenda nikawapa watu wa street food, street people. Sishindwi eti ninunue mbuzi 5000 uambie watu njooni tule mishakiki. Sishindwi, lakini tabia ambayo Banda umeifanya si poa. Ukweli tuambiane, mtu akikosea ukweli ambiwe. Wallahi tena, watu wa Bamburi wakapika, watu wa wapi wakapika. Sasa maybe yule mtu aliyepeana yuashangaa video za watu wa Likoni za kupika mbona haziji? Bro, uncle, auntie, mbuzi haikutufikia. Na huyo iliyemfikia hakuweza kurekodi, maana hakuwa na TikToker wa Likoni. Yangu ni hayo basi. Lakini Banda, ulichokifanya si poa. Si hakuna uaminifu. Sahii hakuna uaminifu tena. Mtu akili yake ya kuamini tena, wallahi, it will take a long time. Long live, sijui inaitwa long live wala long rejection. Oi bana, haujafanya poa. Hiyo si fiti, wallahi tena. Sasa kama mtu atankasirikia, we kasirika. Na kama utakuwa na ule utu uzima si kufanya poa, tafuta ma content creator, uombe msamaha, uambie bana, nilivyofanya najua wazi sijafanya poa. Nsameheni, nyinyi ka ndugu zangu, nsameheni. Lakini kama jua wewe wazi we mwanamume, kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo, hivyo hivyo kaa. Sawa? Alafu hivyo hivyo. Sije nikamalizia mengine tukafikishana pabaya.
Ngodzera nikueleze ino story ya mbuzi. Ino story ya mbuzi bana, mino nakala nkampu na yangu kwatulia fresh. Siku ya viri, nchipigirwa simu. Lakini sisi twavumba mpira ura Mombasa ma TikToker. Kwaona?
Mino nchala kama ukapteni wa timu ya Likoni, yani nchimaanisha Likoni kuvuka feri kwedza iko, iyo ndio inaiyo kama Likoni, kwa sababu Likoni taina mtu ambaye labda anaweza gomba iva ndewa Likoni yosi yadigo na kwa yosi yadigo. So chitombe chetulukira mimi na vya kuvumba mpira kura Mombasa Maraki chikala kapteni, alafu cheza vyo mpaka iko chiwe mpira uchisira cheza vyo mpaka iko chitulia fresh mpaka siku ya kampu wenye sina shuti yao kabidi nchimenya kampu chimenya kampu bana chitulia kampu bana. Sasa kwenye simu yangu bachipigwa simu ni Notorious Banda, ingia WhatsApp kwenye group la Mombasa TikToker, hamjibu message, njoni mpate mbuzi, nishampigia bwana mdogo shamba nsao mimi vyangu paka fere nchimshtua Madundo, nchimshtua Aliwata, nchimshtua na Marongo. Aliwata na Madundo avumba mpira kaona mimi pia nchivumba chivya kulunga mbuzi sina chirivyo lunga mbuzi bana fukakura kuna no abobo Notorious anodoza chigba mzunguluso mzunguluko wa ikuna ikumi no tuluza simu chimpigira Buja Bujira kaka mina wakati ndredza iku nkakupigira nasamira kupigira tsona nkwambire mweneu iku kuna hivi hivi na hivi na hivi na hivi mbuzi atulambwa alwe video lakini atu anaelewana paka kaelewekana. Kwa hiyo mino richani asikize Buja tunamba malana nao bro Buja achendelea kushuti nchibisha nao nchimalana nao paka nchewa mbuzi na muyira tsona kumpigira simu Bujira Bujira abizi enye chana shuti movie yao nsawa tawana makosa chituluza simu nchimpigira bwana mdogo, bwana mdogo na simu yo chaibizi anchikuta nini mimi kwa vile aliwata akavumba mimi nkavumba Mwarongo akavumba echamvuke nayo paka tiwi kwanolewa cheza nayo paka tiwi. Sasa mimi ndanza kwenzana na tuna mbuzi nchitu chidide na kuna tumino nkanyendeka nao yani inyo chetamanyikana anjina ndoa visanga na visanga posti wa mauchi achipostiwa anjina malesbiani yani mafujo mbele ya fujo, lakini mimi naima nao nchona mbuzi nchitu chidide anaelewa. Kutakula mtu ambaye andalalamika kuhusu story ya mbuzi mbuzi nchilavya idhini yangu tsinzeni chitsinzo hivyo tsinzo watu wakampo atusherekea tuachitulia zungulupitu bwana mikutano ya harusi chikalamiri mbuzi sambi nao kama wiki mwenga ama wiki mbili mpaka nsambi itsinzwe. Lakini baada ya mkutano wa harusi tu chitukila miri atuosa chivya mkutano wa iye mfalume wao mimi nchivya kwa mfalume wangu ambaye bwana mdogo anaelewa. Vaiga na iga napigirwa simu ni atu simu na atu simu na atu, lakini acha sisi kobe bwana unaelewa ino na manya mbega naria matsere chibaga story ya mkutano yangu ni mkutano bwana twadziganye ni hivi nyanji na vye hivi kwaona, lakini so fresh vachibagba story ya mbuzi mbuzi chanzira iwo bandari ya mbuzi ili gazimishwe gaganjina so uchisagala uchigabishira kwenye magroup mpaka gachisira vosambi nchiposti video yangu mnaandikira reni mbuzi nimbrisa mino na mbuzi yasira yariwa na tuka makasemeana zo comment nzani staki unafiki staki umbea ha? Halola ni maisha gena kama maneno gasira staki maneno gachuchuchuchu simigoma mino mwana twa chilume na ndio maana mbuzi nshituka nayo Mombasa mpaka Tiwi chilavya idini tsinzwe. Kwa hiyo yesi ambaye anankosea sino tukavoya msamaha aliwata mimi Mwaronga Madundo na msamaha we ukaikwa na stori za sira. Kwa hiyo kama unaandika comment andika na bifuzo, sitaki unafiki, sitaki umbea, lakini maswala ga mbuzi gakala hivyo